Habari, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka nywele hii ambayo ina mikasi mikasi, lakini nyuma kuna mawimbi kama ambavyo unaona. Rasta ambayo natumia inaitwa Sensation Braids kutoka Darling Tanzania. Kama ni mgeni, nakuomba usubscribe. Jina langu ni Farida Othman. Nywele yetu tutakata katika partition ambazo ni mbili. Baada ya hapo, upande wa nyuma tutasuka knotless na upande wa mbele nitakwenda kukuelekeza. Okay? So knotless tutasuka tu knotless ambazo ni ndogo ndogo kwa sababu rasta yetu ya Sensation ni nyembamba kiasi ambacho kusuka nywele ambayo itakuwa ni kubwa sana itakukosti, utajikuta unatumia nywele ambazo ni nyingi sana. Kwa kusuka knotless tu kawaida kama hivi ambavyo unaona, utakata kidogo and then utaongeza rasta. Cha kuzingatia, kwa sababu nywele tunayoisuka inabidi ibalance mawimbi, nikiwa na maana kwamba kama utaongeza mara 5 kwenye kibutu kimoja, hii inamaanisha kwamba vibutu vyote utaongeza mara 5. Ukizidisha itakuja kukusumbua wakati wa kuweka mawimbi. Kwa hiyo inabidi ujitahidi kwenye kubalance. Na hii nywele ni laini, ni laini sana. Nywele yangu hii nimechukua kutoka Darling Tanzania. Kwa kama utataka ukisuka nywele yako iwe na mawimbi, hakikisha unatumia Sensation Braids. Huyu anayesuka ni mwanafunzi. Huyu nimemuona hapa ndo ambaye ametusukia nywele yetu hii kwa siku hii ya leo. Kitu kingine ambacho naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambaye unatamani kujifunza either ni kusuka, kupamba maharusi na vitu vingine, karibuni sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Chuo chetu kimesajiliwa, tunafundisha kozi nzima ya saluni, yani mambo yote ya saluni. Kama ambavyo unaona hii nywele imesukwa, imenyoka vizuri. In case kama nisingekwambia ni mwanafunzi na wala usingejua kama anayesuka ni mwanafunzi. Kwa hiyo tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha. Okay, so let us go. Kinachotokea hapa, tutaenda kumalizia hii mikia kwa sababu mikia ni mingi. Kwa hiyo tutamalizia, na unaposuka nywele hii make sure kwamba mnakuwa hata wawili, mwingine atasaidia kumalizia mikia sababu inachukua ni process. Kitu kingine, nywele ni laini sana, inabidi uishike vizuri isitokee na vinchancha ili tukija kutengeneza mawimbi isitusumbue. Wakati tunamalizia kusuka knotless zetu, tutakwenda kubalance sasa na kukata upande wa mbele. Okay? Huku ni mbele, tutakata hivi. Kwa hapa tutaendelea na madam kwa ajili ya kukata upande wa mbele kama hivi ambavyo unaona. Tutagawa partition, yani utaigawa nywele kati kwa kati ile ambayo umeikata, utaigawa tena kati kwa kati na kuanza kugawa vibutu kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo utavigawa hivi vibutu kama hivi, baada hapo utaanza kusokota upande wa juu. Kwa hiyo kwa kuwa tumeshagawa laini mbili, vibutu labda kama ni vitano, utasokota hii laini ya kwanza, utaanza kusokota kile kibutu cha kwanza. Kikamilika kile kibutu cha juu utakiunganisha na kibutu cha chini. Utasokota chini, alafu kile kibutu cha chini utakiunganisha na kibutu cha juu. Hii itatusaidia kutoa mkasi mkasi. Kama utakuwa hujaelewa, nitaendelea na nitakuelekeza kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo utasokota hivi and then tutaunganisha hapa. Okay, kwa pale mwanzo nilitumia uzi kukuonyeshea sample, lakini pia unaweza ukatumia rasta ile ile ya Sensation Braid. Tunaelewa? Kwa hiyo unaposokota inabidi uwe makini. Umeona? Kwa hiyo unaunganisha ya chini, unatoka ya chini unaenda ya juu, unatoka ya juu unakuja ya chini, unatoka tena ya chini unaenda ya juu. Kwa hiyo tukija tukiunganisha na upande wa huku, hii itatusaidia kutoa kama XX au mikasi mikasi. Yes, nitumie lugha kama hiyo. Then nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kama utakuwa hujaelewa, niandikie kwenye comment, nitakwenda kuelekeza kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo utamalizia malizia hapa and then tutakuja tena kusokota na upande wa juu. Kwa hiyo kilichobakia hapa tunaanza tena. Okay. Tunaanza tena hii ya chini tunaiunganisha na ya juu hapo. Umeona? Kwa juu chini, juu chini, juu chini, hivyo inakuwa imekamilika. Katika katikati, ili kuifanya nywele yetu ionekane nzuri na ya kupendeza zaidi, tutaweka tu yeboyebo kawaida. Tutaanza na mstari tu wa kawaida na kuanza kuweka nywele ambayo itakuwa ni nyembamba. Baada ya hapo utaongezea rasta. Kwa kadri unavyosuka, make sure unakuwa makini. Unaongeza rasta, unasuka.
Umeelewa? Baada hapo tena utaongeza rasta, utasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu utaweka rasta. Sawa. Na usisuke mstari ambao utakuwa ni mpana sana. Mstari ukiwa mpana pia haitopendeza kwa sababu kumbuka pembeni huku tumesuka nywele ambayo itakuwa ni nyembamba. Tunaelewana wapenzi? Yeah. Kwa ndo hivyo, tutaendelea kusuka, yebo yetu itakuwa kama hivi. Baada hapo tena tutakata XX nyingine. Nitakata kama vile ambavyo nilikata mwanzo. Nitakata mstari ambao utakuwa ni mmoja. Baada hapo ule mstari nitaugawa mara mbili na kuweka zile partition. Okay. Kisha weka zile partition, nitaanza tena kusuka. Nitachukua kibutu cha juu, nitakiunganisha na cha chini, cha chini kitaenda na juu. Baada hapo nitaanzia tena mstari wa pili, nitaanzia chini kwenda juu. Kama utakuwa hujaelewa na kukumbusha, niandikie kwenye comment, nitakwenda kuelekeza kwa uzuri. Mbali na hapo, unapounganisha hivi inabidi uwe makini. Usikaze sana nywele wala usiibie nywele kibutu ambacho tunatakiwa tukiache upande wa mbele. Tunaelewa, ukiibia end of the day utakuja kusuka mstari mwingine utakusumbua. Haya. Kwa baada hapo tutakwenda sasa kumalizia malizia nywele yetu hii ambayo unaiona. Na kwa wewe ambao unajifunza jamani kupitia YouTube channel hii, inabidi usiwe mvivu. Kama nimekupostia video ya dakika 10, jitahidi iangalie ile video na uielewe kwa muda wa dakika zako hizo 10. Umeelewa? Kwa sababu kujifunza kunahitaji muda. Yaani usiangalie juu juu tu, mwisho wa siku utajikuta vitu vingine vinakupita na hautovielewa. Utajikuta unatumia bando lako na bado haujaelewa kitu. Lakini unapokuwa na umakini, unapoiangalia nywele kwa utaratibu mzuri, hii itakusaidia. Yes. Kwa hiyo kwa hapo nilipofika sasa, naomba niende nikamalizie kuisuka zigzag yangu ambayo imebakia. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Baada hapo tutakwenda tu kumalizia malizia kama hivi ambavyo unaona. Ni rahisi sana na hakuna ugumu wowote kama tu utajifunza kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman. Kwa wale ambao mnatamani kujiunga na chuo chetu, karibuni sana. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, hosteli zipo, tuna kozi ambao kozi nzima ya saluni, yani mambo yote ya saluni. Ukisoma kuanzia kucha, kusuka nywele aina zote, kupamba maharusi, masuala ya facial waxing na vitu vingine, shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4, na mwanafunzi ukitoka unapata cheti ambacho cheti kinatambulika. So let us go. Twende tukafunge mawimbi sasa. Umeona, utafunga hivi. Utafunga mawimbi yako kama hivi ambavyo unaona, utaanza uzi and then utaanza kusokota kama ambavyo tunasokota utumbo kawaida. Utasokota hivi. You see? Kwa baada hapo utavuta na kuifunga nywele yako. Kwa baada ya kuvuta sasa, nitakuonyesha ni kitu gani ambacho kinafuata. Kwa hiyo tutafunga hivi almost ni kote. Yaani tutafunga nywele zetu zote kama hivi ambavyo unaona. Kwa baada ya kufunga sasa, nitakwambia ni step gani ambayo inafuata. Yes. Mpaka hapo nadhani tunakuwa tunaelewana vizuri kabisa, lakini kama pia utakuwa hujaelewa, usisite kuniuliza. Nitakwenda pia kuelekeza kwa uzuri zaidi. Kwa wale ambao mlikuwa hamjui jinsi gani weka mawimbi kwenye nywele kama hivi, pia ni fursa yako wewe kujifunza. Kwa wale ambao mtahitaji kutuma feedback, yani kutuma ile kazi ambayo utakuwa umeifanya, tuma SMS kwenye hiyo namba ambayo unaona kwenye screen. Baada ya kutuma SMS, message ya kwanza itakayokujia ina linki. Ile linki ukiigusa itakupeleka katika group la WhatsApp, kwa tutakutana kule watu wengi, utaendelea kujifunza, umesuka, utatuma kazi yako kule, tutakosoana, tutarekebishana mpaka pale ambapo tutaendelea vizuri. Tunaelewana? Yeah. Kwa baada hapo tutaendelea tu kumalizia malizia nywele zetu kama hivi ambavyo unaona, tutaenda kumalizia mawimbi ili kwenda sasa kutengeneza lile wimbi ambalo litakuwa ni la kudumu. Okay? Yeah. Kwa wewe ambaye ni umejiunga tu labda ni leo ndo unaona video yetu, jamani, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Hiyo button nyekundu hapo unaigusa, alafu baada hapo utagusa hicho kialama cha kengele. Kwa hiyo tukiposti tu, yani unakuwa wa kwanza kuona video zetu. Okay. So pia unapofunga uzi inabidi uwe makini. Baada ya hapo sasa Tutakwenda kusafisha nywele yetu ionekane katika muonekano huu. Okay, make sure unasafisha vizuri. Baada hapo utachoma na maji, kisha utakuja kukata kama hivi, na huu ambao unauona hapa ndo muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Baada ya hapo sasa tutakwenda kufanya makeup. Vifaa vya makeup tumetumia kutoka kwetu Farida Cosmetic. Makeup set nzima utaipata kwa shilingi 200,000. Mteja wako unamsuka vizuri, unamremba kidogo, mteja anapendeza kama hivi. Kwa hiyo karibuni sana, mjifunze nasi, karibuni mnunue vifaa. Asante na endelea kujifunza.